Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani sana, nimepoteza simu yangu, iliibiwa. Kwa hiyo nimerudisha tena laini, sasa namba zote zimenipotea. Kwa hiyo naomba nipatie tena namba zako. Naam, hiyo ni kauli ambayo watu wengi sana utawasikia wanazungumza kitu kama hicho. Je, mpaka lini wewe utakuwa kila ukipoteza simu umepoteza na namba za watu wote? Je, kama ni mfanyi biashara, si unapoteza wateja? Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukuelekeza leo, nataka kukuelekeza ni namna gani utafanya ili simu yako ikiibiwa, utakapopata simu mpya urudishe namba zote, au unapoenda kurenew line yako zirudi namba zote ambazo ulizopotea. Naam, kuna hatua tatu ambazo unatakiwa kuzifanya. Hatua ya kwanza, unatakiwa uwe na email ya Google ambayo utaingiza katika telefoni yako. Baada ya kuingiza akaunti yako ya Google, kitu cha pili, namba zako zote za simu, contact za watu zote inatakiwa uzikopi, uzihamishie katika email yako ya Google, na kila unapoandika namba mpya uisevu katika Google. Hatua ya tatu inachotakiwa ni kuiruhusu sasa simu yako kwenye setting kwamba sasa ianze kufanya kazi ya kutambua hizi namba, ili kusudi siku ya kupotea unaiuliza tu Google inakuletea namba zote. Hatua ya kwanza tunaanza na setting. Sasa tunachukua email na kuingiza ndani ya simu. Kama ikiwa simu yako tayari ndani kuna email, hatua hii achana nayo, wewe tena haikuhusu. Kwa yule ambaye bado, utaingia kwenye setting. Ukishaingia kwenye setting, ukishafungua itakuja namna hiyo. Utakachofanya, utaenda utafungua katika neno account, utafungua pale kwenye account, itakuja namna hiyo. Pandisha juu maneno yote, chini kuna neno add account, utaingia pale, utasogeza. Ukishaingia pale itakuja maneno itakayokuja, utachagua namba 4, utachagua Google kama mshale unavyotuonyesha. Ukishaingia pale Google, sasa itakuletea platform ya kuweza kuingiza email yako. Itaanza kucheck information. Hakikisha wakati huo simu yako umeshajiunga kibando chako cha MB kadhaa, kama ni GB, kama nini, na tena hakikisha uko kwenye eneo online, yani mtandao unapatikana wa network, wa internet. Ikishakuwa imeload vizuri, itakuletea sasa platform ya kuandika email yako. Ile email yako utaingiza hapo, utaandika pilingurashidi@gmail.com, utaandika namna hiyo. Ukishaandika email yako hapo sasa umeshakamilisha hatua ya kwanza. Utafunga nini ile setting. Tunarudi tunaanza hatua ya pili. Nimesema hatua ya pili ni kuyachukua majina ambayo yapo katika SIM card, katika chip na kuyahamishia katika email ili yaende yakahifadhiwe kule katika Google kule. Hiyo ndio hatua ya pili ambayo tunaanza nayo. Kwa hiyo hatua hii utaenda utaingia pale ambapo kwenye contact, pale ambapo ukibonyeza unapata majina yote na namba zote za simu. Ukishafika pale majina ndio hayo hapo yanaonekana. Utakachofanya wewe utagusa pale juu kuna nukta tatu. Hapo tunaita ni option. Kutokana na aina zingine za simu vile vinukta vitatu huwa vinakuwaga hapa chini. Kwa itategemea na aina ya simu yako. Kama viko chini viguse, kama viko juu viguse. Ukishavigusa vile kutatokea maneno haya hapa. Maneno haya yatakapokuja yametokea, wewe chagua neno import au export. Unabonyeza pale. Ukishabonyeza pale itakuja namna hiyo, itakuletea sasa laini zako zote ili uweze kukopi yale majina au zile namba uzihamishie kwenye nini? Kwenye Google. Kwa hiyo utabonyeza kwenye kinukta pale, utaweka blue pale. Maana yake hapo sasa ni copy contact from Tigo. Una copy contact from Tigo, utagusa chini katika neno next. Ukigusa neno next itakuja namna hiyo. Hapa sasa inataka uelekeze zile namba unazikopi kutoka kwenye Tigo ziende wapi? Unazielekeza ziende kwenye Google email. Unagusa pale, unaweka nukta blue pale. Ukigusa tu, kisha baada ya hapo unakuja chini unapiga neno next. Ukishapiga neno next itakuletea namba zote, kama zilikuwa 300, 500 utaziona pale zote. Kwa hiyo unachotakiwa ni kugusa vile vibox. Vibox utakavyovigusa vile inakuwa ndio kama umetiki. Vitabadilika, vitakuwa na tiki ya blue, hiyo tiki itakuja namna hiyo. Ukishakuwa umekamilisha kuzitia tiki namna hiyo zote, kama ni majina 400, 300, mama kana. Kitu utakachotakiwa kufanya cha mwisho ni kupiga okay. Pale juu utaona kuna neno okay. Kwa baadhi ya simu inakuwa chini, inategemea na aina ya simu yako. Ukipiga okay, ina maana hatua ya pili tumemaliza. Tayari majina yote yaliyo katika laini zako zote. Utaanza ya kwanza, utamalizia ya pili, na kama kuna ya tatu, hata kama una laini tano utafanya moja moja.
Ushapeleka majina yako sasa yapo Google. Sasa hatua ya tatu na ya mwisho, na ndio hatua muhimu kuliko zote. Ikiwa hatua ya kwanza ya kwako ilikuwa tayari, yani email tayari ipo. Hatua ya pili majina kwenda Google. Kama ilikuwa tayari, hatua hizi mbili achana nazo. Kama ilikuwa hatua hizo tatu ulikuwa hujazifanya, hizo mbili hujazifanya, utazifanya hizo hatua mbili. Sasa tutaingia hatua ya tatu ambayo ndiyo muhimu. Hatua hii ni kuruhusu simu iweze kutambua haya majina kwamba yanatakiwa yaende wapi? Yaende online, yakakae kwenye email ya Google. Hata simu ukinunua mbili, ukinunua simu ya pili, ukafanya hizi process, majina utakuwa unayasave kwenye simu ya kwanza, lakini baada ya dakika 3 majina yale utayakuta kwenye simu yako ya pili yamekwenda yenyewe, kutokana na hii setting ambayo tutaifanya sasa hivi. Kwa hiyo utachokifanya cha kwanza, unaenda katika setting. Ukishafika katika setting, ukishaifungua itafunguka namna hiyo. Utaingia pale katika neno account. Baada ya kubonyeza neno account itakuja namna hiyo, utaingia katika Google. Ukishabonyeza katika Google, ukifungua pale itakuleta hapo. Hapa sasa inategemea na aina ya simu. Baadhi ya simu inakuletea hivi kwamba kutakuwa na hizi tiki zimejiwasha za kijani hizi upande wa kulia. Lakini sisi tunachokitafuta hapa katika vitu hivi vyote tunatafuta neno contact, kwa sababu contact ndio somo letu la leo. Kwa hiyo pale hakikisha pana tiki, kwa sababu baadhi ya simu ukifungua pale utakuta iko namna hii, yani unakuta pamezimwa zote. Kwa hiyo sisi tunachotaka ufanye, ukikuta namna hii, wewe tu ingia katika contact, weka tiki. Ukiweka tiki katika contact, hapo sasa itakuwa inazunguka. Tunaona pale inakuandikia synchronizing now. Maana yake kwamba inachukua majina sasa kutoka kwenye telefoni yako na kuyapeleka online moja kwa moja, yakakae huko, na wewe unaposave jina jipya litakwenda moja kwa moja automatic. Kwa hiyo baada ya pale una hiari sasa iliyobaki kama utakuwa umeyaingiza. Kwa kitendo hichi hapa tayari simu yako utaona majina yanarudi yenyewe moja moja mpaka yanaenda yanakamilika. Na kitu cha